MD, kwa mkataba wake unasemaje?
Mheshimiwa Waziri, mkandarasi yuko site, sema tu kwa sababu ana vijiji vingi, kwa sababu jumla ana vijiji 25 kwa Njombe na Iringa. Ni ule mtawanyiko tu wa kikazi kwamba
Ndio mtawanyiko tunaokataa. Mkataba wake unasemaje kuhusu densification? Natakiwa malize kazi lini?
anatakiwa kumaliza mwezi Mei mwaka 2018.
Sasa mwezi Mei nguzo bado zimera maeneo yote, sio kijiji kimoja. Na hapa tuko Nyambogo peke yake, hatujaenda kwenye vitongoji vingine.
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri, tulikutana na changamoto kidogo kwenye
Nani wewe msimamizi, manager, namtaka hapa kesho. Namtaka hapa kesho. Na hizi nguzo kazi yake sio kulazwa, nimeshasema. Kazi ya nguzo ni kusimikwa na kufunga nyaya. Nataka wiki ijayo zimesimikwa na zimefungwa nyaya. Hapa Nyambogo nitarudi. Nisiporudi nitatuma mtaalamu. Ijumaa ijayo zimeshafungwa na wananchi wameunganishiwa umeme. Tumeelewana meneja? Asipofanya hivyo na kutundika wewe. Utafanya kazi hiyo wewe mwenyewe. Maana sisi ndio jukumu la wewe umeshamaliza, umesaini mkataba.
Sawa.
TANESCO anatakiwa kumsimamia. Sasa hawezi kuondoka tu kienyeji. Na bahati nzuri mimi nimevamia, hakujua kama ninakuja. Na nitakuwa nafanya hivi hivi, navamia tu. Maana tukitoa taarifa tungemkuta mkandarasi hapa. Sasa nataka wiki ijayo hapa kijiji cha Nyambogo ameshamaliza. Amesundika nyaya na amesimika na ameunganisha wateja. Sawa, wiki ijayo Ijumaa.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mbeya, jicho lingine la serikali. Maana serikali ni moja. Maana tukiachia sisi tunaonekana kwa wananchi sio dhamira yao. Sisi unajua serikali. Kwa tusaidiane.
Ndio.
Tusaidiane. Mimi nasema mheshimiwa, kama utanani nipatie tena taarifa na wewe.
Ndio.
Mimi Ijumaa nataka kuona kijiji hiki kimejaa nyaya na wananchi wameunganishiwa umeme. Nimeshakataza swala la kulazwa kwa nguzo. Nguzo sasa zinapatikana nyingi. Ndio maana nikasema zitoke hapa nchini. Nguzo zipo tu. Lakini zinatolewa pale zinalazwa tu. Kwa mimi naomba mkataba pia kautazame.
Mheshimiwa Waziri, ni
Lakini by end of May densification nchi nzima iwe imekamilika. Mwisho wa Mei mwaka kesho. Densification nchi nzima. Naomba TANESCO nao wasimamia watangazie watu. Inajulikana tarehe 30 Mei nchi nzima densification REA awamu ya tatu imekamilika. Tuanze vitongoji vingine.
Sawa mheshimiwa.
Sawa? Ndio mheshimiwa.
Ijumaa manager wa TANESCO.
Ndio mheshimiwa.
Ijumaa mimi nitakuwa hapa.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo mkandarasi awepo na atoe taarifa ya mpango mzima wa namna ambavyo atasimika nguzo zote katika eneo la kandarasi aliyopewa kwenye mkoa wa Njombe.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo tunatarajia kupata taarifa, tueleze mpango wake wa kuhakikisha kwamba nguzo hizi alizoagiza Mheshimiwa Waziri zisilale chini, zinasimamishwa katika vijiji vyote vya mkoa wetu.
Ndio. Fanya 12 tumepata.
Umesema vijiji vingapi? 12. Sasa aje na mpango wake wa kutuambia anafanya nini ili mimi nitoe taarifa ambayo utapeleka kwa waziri, lakini na mimi nitawamueleza, nitaripoti kwa waziri kwamba mpango ulioko ni huu na hatua alizochukua katika kutekeleza maagizo ya waziri ni haya.
Ndio mkuu.
Ijumaa mimi niko hapa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.